Nachingwea, kata ya Ruponda, ambako tunaarifiwa ya kuwa takriban kaya 46 zinakabiliwa na ukosefu wa makazi. Jioni ya Februari 7 majira saa 12 jioni ulipozuka upepo mkali ulioambatana na mvua na kusababisha uharibifu wa makazi yao ikiwemo nyumba kubomoka pamoja na watu watatu kujeruhiwa.
Mimi naitwa Haruna Ali Manjiro, ni mkaaji wa hapa, tena ni mkulia wa hapa hapa. Hili tukio lilivyoanza majira ya saa 10, tumemaliza kuswali swala, ndio tukaona upepo unakuja kwa kasi. Nikawaambia hebu tukeni kwanza twende nje huku. Tumejitokeza kukaa nje huku kujaribu kujificha kwenye kibanda hiki cha nyasi. Nikaona haiwezekani. Sasa bibi, tuende wapi? Mimi nikasema twende tutoke tujibane huku ukutani, sababu upepo unatoka huko huku hakuvuji, hatupati nani mvua hii. Matokeo tunataka tutoke tuende kule ukutani, ndio nani linakuja upepo ule inaanza kutikisika, bati hizi zikalia. Huyu amembeba mtoto mdogo mgongoni, huyu mdogo mwingine huyu ni naye mimi amesimama nyuma yangu. Sasa katika kukimbia mimi kwa kuona vile nikajaribu kujitoa, nikanaswa kwenye bati, mguu wa kulia huu, nikajichana, nikainama kujitoa, nikakimbilia waliko watoto. Nikifika kule namkuta huyu na mtoto mmoja tu, mwingine huyu amebamizwa pale pale kwenye nani, kwenye mlango ule umeanguka. Sasa niliweka kama tofali kama daraja, ndio akawepo uvunguni humu. Ndio kuja mimi ikawa sikuwa na imani, nikatoka kuja hapa kujaribu kulinyanyua bati hili, nalinyanyua nikiita anaitika fau be, ni mtoto yupo nzima. Kidogo wanakuja wale, we bibi, je? Mimi nikasema mtoto yupo hapa katikati hapa. Sasa sielewi yupo sehemu gani. Tukijaribu kuinua bati hili mtoto hapatikani, hatumuoni. Akasema kijana mwingine yule asema wao mtoto yupo chini ya mlango. Sasa nyanyue mlango huo, mmoja anyanyue mlango na wengine wanyanyue bati hili. Basi tukashikizana kunyanyua bati, wengine wanyanyua mlango, ndio akanchomoa mtoto huyu, kupatikana usalama wa mtoto huyo. Lakini kwa muda huo huo akitaka kupoteza fahamu. Wafanya zoezi lile, huyu sasa ndio kubaki kulia, mama yangu mimi, mama yangu, amejishika kichwani. Tukimwangalia damu inatiririka. Kidogo kaka yangu alikuwa mjini, ndio akapitia hapa akasema sasa mimi unaongoza naye nampeleka zahanati. Ameenda zahanati, ameshonwa nyuzi 3 pale kichwani. Na dawa amepewa za vidonge. Lakini alisema kwamba hizi dawa sikupi zote sababu hamkuchukua hela, itakuwa robo tu ya dozi. Kwa hiyo imeishia asubuhi. Mpaka saa hizi huyu hana dawa. Shilingi 11,000. Ili nisaidie kulingana na matatizo yaliyonikuta.
Kwa jina naitwa Rehema Mohamed Mbwago, ni mkazi wa Ruponda, kitongoji cha Magomeni. Jana majira saa 11 jioni, kwa mwenyewe nilitoka nilikuwa shambani. Baadaye kwa shambani kanikuta mvua na upepo mkali sana. Nikatoka kwa shambani na upepo ule mkali na mvua kali sana, nimekuja mpaka Magomeni nyumbani kwangu hapa. Nikifika hapa nakuta maafa, nyumba imebomoka, yani tangu paa mpaka boma lenyewe lote limeanguka. Na yote
Ni hatua gani ambazo mlizichukua baada ya kuona hivyo?
mume wangu alichukua tu taarifa kumpigia mwenyekiti wa kitongoji na mwenyekiti wa kijiji kuwapa taarifa. Nguo hizi, baadhi ya vyakula navyo, kulikuwa na kidebe kimoja cha nani cha chakula ndani humu, unga nao umeathirika, umeharibika. Wetu kwa serikali niombe tu msaada watusaidie kwa hili janga ambalo limetukuta.
Juu ya tukio hilo, afisa mtendaji wa kata ya Ruponda ameeleza kuwa mara baada ya kutokea kwa tukio hilo, serikali ya kata kwa kushirikiana na vijiji vyote wamefanya uchunguzi na kubaini kaya zilizopoteza makazi, kituma taarifa hizo kwa ofisi ya mkuu wa wilaya. Kutokana na kutokea kwa janga hilo, serikali ya kijiji imejipanga kukutana na wajumbe wake ili kujadili namna ya haraka na bora zaidi ya kuwasaidia wakazi hao.
Kwa majina naitwa Mwanaidi A Msengi, Ni afisa mtendaji kata Ruponda. Mnamo siku ya jana majira ya saa 10 kuelekea saa 11 tulibahatika kupata mvua, lakini ni mvua ambayo ilikuwa kubwa na yenye upepo mkali, hali ambayo imesababisha maafa kwa wananchi. Nyumba nyingi sana zimebomoka na kuna baadhi ya majeruhi, lakini kufikia sasa tumejaribu kuchunguza na kuangalia kwenye vitongoji vyote. Tumebahatika kupitia vitongoji viwili katika kijiji cha Ruponda ambapo tumepata nyumba takribani 40 ambazo zimebomoka. Katika 40, nyumba 22 ni ambazo zimezuliwa, lakini nyumba 6 hizo wamekosa kabisa ukuta na nyumba 8 hizo zimekosa kabisa makazi, yani wananchi wamekosa kabisa makazi. Na majeruhi wamepatikana majeruhi 3, ambapo majeruhi hayo kwa hatua za awali wamefika kituo cha afya amini zahanati kwa ajili ya matibabu ya awali, na nafikiri wanaendelea vizuri, wamepata huduma. Kwa kijiji cha Mandawa ni nyumba 3 ambazo zimeathiriwa, nyumba 2 zimebomoka kabisa na moja imekosa paa. Kwa kijiji cha Mwananyamala nyumba 3, nyumba moja imebomoka kabisa, nyumba 2 zimekosa paa.
Ni hatua gani ambazo mmezichukua mpaka sasa?
Hatua tulizozichukua kwanza ni kuwapitia wahusika, kwa maana kuwaona, kupata maelezo na kuwafariji kwa hatua za awali, lakini pia kutoa taarifa ngazi ya wilaya kama kuona namna gani ya kuweza kujua tunafanyaje ama kuwasaidia, kwa sababu kwa ukomo wa ngazi ya kata jukumu letu la kwanza ni kuwapitia raia wetu na kujua changamoto walizonazo na kuzifikisha mahali husika.
Ni ofisi ya kijiji ambayo imezuliwa na upepo huo mkali, ni ofisi yetu ya serikali. Kwa hiyo naye yenyewe ipo katika kuezuliwa na hicho kimbunga. Hii nyumba ilikuwa ni ya bati, lakini bati za nyumba hii ambayo sasa zipo upande wa pili, ambazo na zenyewe sasa ndio hizi hapa ambazo zimeenda kupiga kwenye ukuta wa nyumba ya pili, na yenyewe pia imezuliwa pia hiyo nyumba ya pili kwa kipaga chake ndio tunachoona kwa juu kwenye mstimu huo. Ndio hivyo tena, ndio kutokana na huo upepo mkali ambao umeweza kuasili kutoa. Kwa majina ninaitwa ndugu Lucas Salumu, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji Ruponda. Kwanza sisi kama serikali, cha kwanza ni kuona kwamba ni waathiriwa wakubwa zaidi wako wangapi, lakini baada ya kujua tutakaa, tutabadilishana mawazo na kuona namna gani hatua za awali kuweza kuwasaidia. Sisi kama serikali ninaamini tutafanya hivyo kwa sababu dharura yoyote haina kinaume, lakini tutatolea taarifa pia wilayani ili tuone kama kuna kuwa na mfuko wa maafa basi iweze kutusaidia.